Rich Mshonaji Teacher in the class. Leo nataka nifundishe jinsi ya kukata kipande cha chini cha shift, jinsi ya kuweka mpasuo wa mbele wa kufunika. Ni jinsi gani utakata ili upate mpasuo wa kufunika. Wengi hamweki mpasuo wa kufunika, mnaweka ile mpasuo ambayo inakuwa moja kwa moja unakuwa haufuniki. Sasa leo tunaangalia jinsi gani tunakata shift, kama ni sketi au kama unataka kuweka gauni, unaangalia jinsi gani ukate sketi kwa chini, kipande cha chini ili upate mpasuo wa kufunika. Kwanza hiki ni kipande cha mbele. Tunaanza kukata kipande cha mbele ambacho tutaangalia hips yake ni ngapi. Hips kama ni 40, hips tufanye hips ni 40. Ehe, alafu tumbo tufanye tumbo kwenye 30. Ehe. Hiki ni kipande cha chini tu. Maana vipande vya juu kuna style nyingi unaweza hapa leo tunajifunza jinsi ya kukata mpasuo wa kufunika kwenye gauni la shift au sketi ya shift. Maana mpasuo unakuaga kwenye paja, si ndio? Kwa hiyo utaangalia hapa inatosha hips ni 40 ambayo itakuwa ni inchi 10. Hips 40 maana yake ukigawa mara 4 utapata inchi 10 hii hapa. Kwa hiyo lazima uzidishe kipande kama cha inchi kipande cha inchi 6 au inchi tufanye labda inchi 6 huku kwa mbele. Hizi inchi 6 hizi tutapima. Utapima hapa kwamba tumbo tuliweka ngapi? Tumbo ni 30, na maana 30 tutaweka, tutagawa mara 4, tutapata ngapi? Tutapata 7.5. 7.5 alama yake ni hii hapa, si ndio? 7.5 hii tunatakiwa tugawe katikati ili tupate darts. Kwa hiyo tutafanya hivi. Kwa hiyo nitapata darts inchi ngapi? 4 kasoro. Nitaweka kwenye 4 kasoro. Sasa ili upate mpasuo wa kufunika, hapa tunakunja kama inchi ngapi? Tunakunja kama inchi 2. Kama inchi 2 hivi, tunakunja hivi. Tunakunja hivi. Tunakunja kitambaa chako hivi na kikunja hivi. Unakunja kama ni inchi 2 au inchi 3 na kikunja hivi. Hapa sehemu ya kushona ndo hapa. Hapa si ndo kwenye darts, hapa ndo kwenye darts. Hapa kwa hiyo unaweza ukakikunjia kwa huku. Yaani unavuta cha huku kinakuja huku na kivutia kwa hivi, unafunika hivi. Ili uhakikishe ni sehemu ya darts, sawa? Uhakikishe inakuja sehemu ya darts, manake paja linakuaga linaendana sehemu ya paja na darts inakuwa sawa. Kwa hiyo ukikunja hivi ndio utapima tena, unapima tena kwamba 7.5 iko wapi? 7.5 hii hapo, utaweka tena alama hapa. Haya, hips utashuka inchi ngapi? Hips waga tunashuka inchi 8. Tunaweka alama hapa. Sawa? Alafu tumbo tunakata hapa. Sawa? Hapo sasa unakuja unautafuta urefu. Kama ni sketi utatoa inchi 2 kwa ajili ya belti. Kama uweki belti basi urefu wako utaanzia hapa kwa chini kidogo, tunatafuta urefu. Urefu wangu mimi nitaweka kwenye sketi fupi tu, sketi ambayo itakuwa na 22. 22 pamoja na kupinda nitaweka 24. Kwa hiyo nitaweka 24 hapa, nitaweka 24 pamoja na inchi 2 za kupindia. Alafu tena hapa kwenye hips ndio tunakuja tunapima hips. Hips tulipata ngapi? Hips tulipata ni 40. Maana yake tunagawa mara 4 tunapata 10. 10 hii hapa. Tunaongeza inchi 2 au inchi 1.5 kwa ajili ya kufanya njia ya kushona, na hapa tunakuja tunaongeza inchi 1.5 hivi. Sasa kwa hii itakaa hivi. Sawa. Kwa hiyo ukija na huku chini utalishape sketi yako kama unataka iwe penseli utaweka 7 au unaweza ukaweka kwa mfano hips hapa tumepima 10. Huku tunaweza tukapima hata inchi 9 tukatoa ili sketi yetu iwe penseli. Kwa hiyo itakuja hapa kwenye hips. Kwa hiyo itakuja na huku mshono wetu utakuja hapa, utakuja hivi. Sawa? Kwa hiyo hapa unaweza ukakata kipande cha wapi? Kipande cha mbele. Alafu ndo tunakuja tunakata kipande cha nyuma. Hapa mimi nitakata hivi sketi yangu, nitakuja nikate hivi. Sawa? Nikata hivi, nitakuja nikate na huku. Sawa?
Hapa nitaweka alama kwa sababu ni sehemu ya kupindia, na hapa nitaweka alama kwa sababu hapa tunaweka alama hapa, tunaweka alama pia hapa. Yes, alama zinakuwa mbili, na sehemu ya darts tunaweka alama na huku. Na maana hapa ndo wapi? Hapa ndo sehemu ya darts. Sawa sawa. Sasa hapa tunakata kipande cha wapi? Kipande cha nyuma. Hivi hiki ni kipande cha mbele ambacho tunaweka mpasuo wa mbele wa kufunika ambao kitakuwa hivi. Sawa? Huu mpasuo unakuwa kwa ndani. Kwa mpasuo kama utakuwa ni kwenye paja, kwa utakuwa umefunuka hivi. Tutakata huko. Kwa hiyo utachukua hizi pins, kama unataka kukata kipande cha nyuma utachukua hizi pins ili mpasuo wako usipotee. Utafanya hivi. Utabana na huku, kama huna pins tafuta chochote ubanie ili mpasuo wako usifanyaje, usipotee. Kwa hiyo hivi itakaa hivi kama kawaida. Sawa sawa. Kwa hapa tunaweza tukakata kipande cha wapi? Kipande cha nyuma. Kipande cha nyuma kama kawaida nitakunja tena mara moja hivi. Alafu nitachukua hiki kipande kwa sababu tumeweka pinsi, tutakunja hivi. Utaacha alama ya zipu tu huku kwa sababu kwa nyuma hakutokuwa mpasuo ila kutakuwa mshono. Utaacha alama ya zipu kama inchi moja. Inchi moja. Inchi moja tu hapa tunaacha inchi moja. Inchi moja mpaka huko chini inchi moja. Kwa hiyo hii utaikata kama ilivyo hivi hivi hivyo tayari. Hapa unakuwa umeshapata kwamba shift yangu inakuwa hivi. Sawa. Kichola hivi unatoa kwa sababu kipande cha mbele ndo aga kinaleta kipande cha wapi, cha nyuma. Kwa tunakata hivi. Kata hivi. Kata huku. Sawa. Huku kwa nyuma unapasua kwa sababu utakuja ushone. Yes. Utachukua hiki hapa. Utachukua hiki. Utaweka alama hapa sehemu ya kupindia, kukunja urefu. Na hapa pia utaweka alama ya darts ambayo umeliweka kwa vipande vya mbele na vya nyuma pia unaweka alama hivi. Kwa hapa ni tunapasua tena hapa. Yes. Kisha pasua hivi. Hapa sasa tunaenda tunaangalia jinsi gani ya kuweza kushona. Part 2 itakuwa ni jinsi gani ya kuweza kushona hii sketi ya kipande cha mbele mpasuo wa kufunika. Maana yake mpasuo wetu unatakiwa uwe hivi. Hapa kwa vile tumeweka pinsi ni rahisi mimi kuwaonyesha, kwa itakuwa hivi. Kwa mpasuo huu utakuwa kwenye paja, utakuwa unafunuka hivi na kufunika. Kwa hiyo nikisogeza pinsi yangu, kwa mfano mpasuo wangu unaishia hapa. Sawa? Pinsi yangu hapa, kwa mpasuo wetu unakuwa hivi, na kufunika na kufunua. Tofauti na ule mpasuo ambao unakuja unachana tu, lakini huu unakuwa wa kufunika na kufunua. Kwa hiyo mtu akikaa akisimama hivi inakuwa kama hamna mpasuo, mpaka atembee ndo unaonekana. Yes, kwa hiyo nitaonyesha jinsi gani ya kuweza kushona huu mpasuo. Yes, teacher in the class, Rich Mshonaji. Yes, muendelee kujifunza, muwe na moyo kujifunza, mtajua mishono mingi zaidi. Sawa sawa. Kwa part 2 tunaenda kuangalia jinsi gani ya kushona hii sketi ya kufunika ili msiteseke. Kwa sababu sasa hivi nawafundisha kukata na kushona. Full mayo, full nini? Full kiyoyozi.